Niende soko ninunue sabuni nikuje nioshe nguo.
Ni sawa, lakini ona matime ya lunch imefika, utajaribu kuharakisha.
Sawa, sitakaa huko.
Na ujichunge huko barabarani. Unajua watoto wa siku hizi hata hawaaminiki.
Sawa. Shosho. Acha niwekee lunch.
Sawa.
Shosho.
Eh, mwanangu.
Acha mimi niende, niko naenda sabuni lakini usisahau kuniwekea lunch.
Oh, mabwoni. Eh, naiva.
Eh, jana ulinimalizia.
Eh, na lakini leo iko.
Sawa. Sasa nijifanye napiga simu. Hello. Umesimama hapo? Sawa, nakuja. Na mambo. Nakumii.
Ah, kama mimi nimekumiss.
Jana nilikungojea sikukuona.
Ah, nilikuwa na kashughuli.
Shughuli gani? Yaani kwani mashughuli nyingi unaziweka mbele ndo unisahau mimi, si ndio?
Ah, si hivyo, ni venye mama, si unaelewa mambo na mama.
Hadi unaanza kunisahau babe kweli.
Ah, siwezi kusahau.
Na ni aje?
Bye. Ah, na venye nakupenda haki siwezi kusahau.
Sasa kama umeanza kunisahau hivi unanipenda aje?
Ah, siwezi. Aki nakupenda.
Unajua hata mimi nilikuwa nimeanza kufikiria tu vibaya.
Aje? Kwani ulikuwa unafikiria nimeoleka?
Mimi nimedhani hata umeniacha.
Ah, sijakuacha baita.
Juu nowadays una behave vibaya, yaani sijui shida ni nini.
Kiaje, kiaje.
Ona hata venye tumesimama. Lakini bwana usinisahau hivyo, sawa?
Sawa.
Jua nakupenda.
Ni mbaya tu hivyo.
Hey, Mama P.
Uko safi.
Habari ya leo? Toto. Hey, sasa unipe kwa chai.
Huyu anakaa kulala huyu.
Hey, asante. Hey, niko na mtoto mzuri hata hawezi ninyima chai.
Huyu ni mangi.
Unaitwa nani baba? Unaitwa nani?
Tumwambie jina. Sasa ni kucheka tu.
Wewe ni mzuri. Shika basi, wewe kunyanga. Wewe ni mtoto mzuri. Acha mimi nikaa hapa. Hata baadaye Mama P mimi sikai niko naenda. Unaona mtoto wako huyo mtoto P.
Na kwa nini uko in a hurry way hivi?
Nilikuwa nakimbia kimbia mahali fulani hapo lakini nikachelewa kidogo. Umeona huyo mtoto wako P? Huyo mtoto sio mzuri.
Kwa nini?
Ameanza kenye ile mbaya. Na wacha ndio nikwambie kitu moja. Huyo mtoto atapotea usipo tu harakisha. Ameanza kutembea na kale kasichana kanani kanaitwanga jini. Kuna jina hapo tu kanaitwanga hapo mbele kwa huyu mama fulani hapo. Mama anapikanga chang'aa, umemjua?
Gani hapo? Ako kanakaa kageni kageni hivi.
Unadhani anatoka kwa huyu mama anapikanga chang'aa hapo mbele, kasichana kafupi hivi.
Ah.
Kanaitwanga nani?
Si huyu amepotea.
Nimepata pale wako wanaongea kwa fence hapo hivyo.
Kaniona akashtuka. Unajua kasichana nikabaka, ametoa mimba mara ngapi? Mara tano.
Oi, mtoto wangu akapotea.
Kakitoa mimba. Sasa mtoto wako usipomkanya akirudi kwa kasichana, wallahi utamzika. Acha nikwambia tu mapema.
Sisi ameniambia anaenda tu soko haraka, anaenda kuleta sabuni.
Mimi nimewapata hapo nikaangalia nikashinda, usi mtoto ni mtu kijana namjua, najua kwa mwenye anatoka. Alafu wanaongea ongea tu hapo, wanaongea vitu zao tu.
Kwani ameanza kunidanganya?
Huyo mtoto junga, uchukue kiboko, acha nikwambie mapema, uchukue kiboko na bure utashangaa. Huyo mtoto ni mbaya sana. Aka kasichana kanaitwanga na simu, nimekakumbuka kanaitwa na simu.
Sawa. Mwenye anavuma vuma huyu.
Kametoa. Kila mwanaume kwa hii area anakajua. Aka kasichana sio kazuri. Sasa umkane mapema, mimi niko naenda.
Sawa, nimesikia, acha arudi.
Umesikia?
Siku hizi ni simu tu.
Kama nilikuwa na browse hapo hivi kidogo tu.
Hebu nikuulize, si umesema unaondoka unaenda kuleta sabuni. Sabuni yenye umeenda iko wapi?
Nimefika wamefunga duka.
Amefunga duka, nasikia ulikuwa hapo na msichana, na huyo msichana si mzuri. By the way, umeanza kwa kukunidanganya.
Ai. Msichana mgani mama?
Kwani ulitaka nikushike red handed ndo uamini, unini ukubali?
Ah, mimi sijakuwako na msichana mama. Mimi nimeenda tu direct mpaka kwa duka, mimi sijasimama na mtu.
Unajua hiyo ujanja mimi utanisomanisha akili ujanja. A a.
Sasa ujanja gani mama? Mimi nimekosa nini?
Umeanza kuwa na ujanja mwingi.
Ujanja gani?
Si uniambie tu ukweli, msichana mgani mwenye umekuwa naye?
Ukweli gani na nimekuambia sijakuwa na.
Lakini hiyo ujanja unajua utakoma.
Ah, mama mimi sijakuwako na. Kwanza mimi ni mtu mkubwa, niko over 18. Wewe achana tu na mimi mama.
Ha?
Ah,
Eti si bora uko
achana tu na mimi.
leo utaniambia shida ni nini?